Timu imemaliza mazoezi hapa asubuhi, mazoezi ya mwisho leo siku ya Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 10 2024. Tayari timu imejipanga kwa ajili ya kusafiri kuelekea kisiwani Pemba na itaondoka hapa Unguja kesho siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 11 2024 kwa ajili ya michezo miwili ambayo itachezwa pale kisiwani Pemba kati ya tarehe 3 na tarehe 7 mwezi wa 11. Timu itasafiri kesho ikiwa na idadi ya jumla ya wachezaji 25, benchi la ufundi lenye viongozi 8 ndani yake na vile vile viongozi management wataondoka viongozi 6. Kwa ujumla msafara huo utasafiri kesho kuelekea kisiwani Pemba, ambapo tayari maandalizi ya kufika Pemba yameshaandaliwa na utaratibu umeshakamilika. Kwa hatua ya kwanza tumeshatanguliza usafiri wetu wa basi la Uhamiaji FC tayari liko Pemba kwa ajili ya kuwapokea wachezaji kesho na kuwafikisha kambini ambapo watakuwepo hapo kwa muda wote wa takriban siku 10 mpaka kurejea hapa Unguja. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema maandalizi yapo shwari, hakuna shida yoyote na kikosi kiko imara. Wachezaji wawili tu ambao wako majeruhi na mmoja akiwa yupo nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, lakini mwingine yupo hapa pia naye tutasafiri naye kama exposure na kupata mazoezi mepesi na wenzake akiwa kisiwani Pemba. Kwa hiyo katika timu yetu kwa sasa hatutomwacha mchezaji yoyote hapa kisiwani Unguja wakati tutakaposafiri, na tutasafiri na timu nzima kwa ajili ya kwenda kisiwani Pemba. Kwa sasa timu ina alama 14 ambazo zimekusanywa kisiwani Unguja baada ya kucheza michezo 8. Jambo ambalo kwetu sisi tunasema si haba. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama hizo. Lakini matarajio yetu na mategemeo ilikuwa ni kuondoka kisiwani Unguja tukiwa na zaidi ya alama hizo, lakini mipango haikuwa kama vile tulivyoipanga. Hivyo basi macho, nguvu, jasho na damu tunavyoelekeza kisiwani Pemba katika mechi mbili hizi kukusanya pointi 6 ambazo zitatumalizia msimamo kabla ya kurudi kisiwani Unguja tukiwa na alama 20. Hayo ndiyo malengo yetu, na tunasema kwamba wanasema kwamba iwe iwavyo, jua ama mvua, Mungu akijalia, basi alama 6 kwetu ni muhimu sana, kwa sababu alama hizi ndizo ambazo zinakwenda kutoa mwanga kabisa kwa michezo 10 ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Zanzibar. Tutakuwa tumeanza kuona maji na mafuta yakiwa yanatengana sasa.
Uwanja wa Finya umekuwa ni mgumu kwa timu za Unguja. Kumbuka msimu uliopita mambo hayakuwa mazuri kama ambavyo tulitarajia. Msimu huu sasa mipango ipoje kuhakikisha tunaondoka na alama zote sita?
Wanasema kuteleza si kuanguka. Tuliteleza msimu uliopita katika uwanja wa Finya na tunakwenda tukiwa tuna tahadhari kubwa kubwa sana, na tahadhari inakuja kutokana na matokeo ambayo baadhi ya wenzetu wameyapata kutokana na yale ambayo yanatokezea kule kisiwani Pemba katika uwanja wa Finya. Wengi wao ambao wanajua sitaki kuyarejea hapa. Kwetu sisi tunakwenda kwa tahadhari, na licha ya kwamba tunatamani kupata pointi 6 tukiwa kisiwani Pemba, lakini bado tunakwenda kuwaheshimu wale tunakwenda kukutana nao, kwa sababu hata wao wanahitaji pointi 3 kutoka kwetu. Hivyo basi tunasema kwamba mikakati ni kupambana, na wachezaji wetu wako na morali ya hali ya juu kwa kupambana katika kupata alama 6 muhimu kwetu. Kwa hiyo tunakwenda Finya tukiwa tuna tahadhari, tukiwa tuna heshima kwa wale tunaenda kucheza nao, hakuna tutakayemdharau, na kila mechi kwetu itakuwa fainali kuhakikisha kwamba haturejei makosa ambayo yametokea msimu uliopita kuangukia pua katika uwanja ule wa Finya. Ingawa bado ni uwanja ambao hatuoni kwamba una bahati sana kwetu, lakini hilo halitufanyi kurudi nyuma, na hilo ndilo linalotupa nguvu na ari zaidi ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama 6 pale.
Safu ya ushambuliaji imekuwa ikiwaangusha sana viongozi. Mna kipi cha kuzungumza juu ya safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikifanya makosa kila siku ya mechi?
Safu ya ushambuliaji kwa kweli imekuwa ni tatizo katika timu yetu, na hili limekuwa tatizo sugu kwetu, lakini si kwetu tu, hata kwa timu nyingine, lakini kwa upande wetu tunaona limekuwa tatizo ambalo linatuumiza sana kama ulivyosema, na tumewaita wachezaji wetu na tumeshazungumza nao na tumejaribu kuwaletea mtaalamu wa saikolojia, labda inaweza ikasaidia, ambapo leo wamefika hapa katika viunga vyetu vya mazoezi, yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji wetu, hasa hasa ile safu ya ushambuliaji.
Safu hii ambayo tunaamini ndio ambayo inatukosesha yale ambayo tunayatarajia, hasa kwa kufanya makosa ya kuto kuscore ambayo yanakuwa ya wazi kabisa. Sasa tunaamini kwamba hapa ni kuwaweka tu wachezaji katika morali nzuri, katika mipango mizuri, katika uelewa mzuri. Walimu wameshafanya kazi yao na sisi kama viongozi tumeshazungumza nao, lakini zaidi tumewaleta mtaalamu wa saikolojia kuweza kuzungumza nao kabla ya kusafiri kutoka hapa kisiwani Unguja kuelekea kisiwani Pemba. Tunaamini hili linakwenda kuleta mabadiliko.